Mkashangaa. Baada ya kushangaa mkashangawa, kwa sababu mnashangaa. Kwa nini mnashangaa? Haleluya! Sasa tunaimba hivi: ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza. Twende
Ametenda mema
mpaka iwe sebene.
Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Hey. Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza. Twende wote, kama unaweza kupunga mkono wako namna hii juu.
Yesu,
Hebu punga.
leo tukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Hey. Ndiyo maana leo,
Tunamtukuza.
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 ndiyo maana leo. Yesu. Hey! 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 Hey, mambo sawa.
Umetenda mambo ya ajabu, umeweka mbingu bila nguzo, na bahari umeipa mipaka. Mwanadamu kwa mfano wako, wewe waweza, wewe ni mkuu. Wewe waweza, wewe ni mkuu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Kwako kuna amani, kwako kuna furaha, kwako kuna upendo, kwako kuna uzima.
Nikikumbuka nilikotoka, niliumizwa sana na shetani. Nikikumbuka nilikotoka, niliumizwa sana na shetani. Niliteswa na magonjwa, niliumizwa sana na shetani. Niliteswa na magonjwa, niliumizwa sana na shetani. Huyu Yesu akanipenda, akaniokoa, akaniweka huru. Huyu Yesu
Twende wote, twende. Wewe
akaniokoa, akaniweka huru.
unachezaga wapi wewe?
Ewe Mungu wangu, kwa yale yote.
Hakuna kama wewe, wewe. Hakuna kama wewe, wewe. Hakuna kama wewe, wewe. Hebu shangilia. Twende. Twende. Hey. Unaruhusiwa kucheza jamani. Kuna wanaotaka disco alafu wanacheza. Sasa sijui unachezaga wapi. Kama ni wa disco, twende. Ngoja kwanza.
Tunasafiri kwenda wapi? Sio tukata tiketi. Tunasafiri kwenda wapi? Ndio tukata tiketi. Tunasafiri tunakwenda wapi?
Mbinguni.
Umekuwa mwana wa Mungu aliye hai kwa sababu umetokana na Mungu. Wewe ni mtoto wa Yesu. Shetani asikudanganye hata siku moja. Tumaini Bwana tu, nawe utapona katika maisha yako. Haleluya. Hey. Sisi ni wa Yesu.
Haraka huko mtaani, kwenye majumba, nyumba kwa nyumba tunakopita, na haujachoka hata siku ya nne bado unafika mkutanoni. Mungu akubariki sana, na tunakupigia makofi ya shangwe kwa ajili ya shukrani hiyo. Zaidi sana nazidi kushukuru kwa ajili ya makanisa, walezi na wazazi wetu, wachungaji waliotufikia, makanisa yote na kwaya mlioimba. Hakika Mungu awabariki. Ikiwa ni siku ya nne, mnaendelea kufanyika baraka katika mkutano huu. Kwa nafasi hii ya pekee sana, ikiwa muda wetu umeendelea na ni wa baraka sana, ninaenda kumkaribisha mchungaji wetu mwenyeji, baba yetu aliyetupokea, naye ataendelea na utambulisho kwa ajili ya wageni waliotufikia siku ya leo. Asante sana, piga Yesu makofi wakati.
Hata akisema akuue hawezi ifikia roho yako, na hakuna mtu ambaye ashaiona roho ya mtu. Mambo yanayoendelea kwenye roho ya mtu huwa ni siri ya mtu. Sehemu ambayo ni za siri sana kwa mtu ni roho yake. Yaani hiyo sehemu huwezi ifikia. Na mambo anayoyajua mtu aliyoko huko ndani ni mwenye roho. Na ndio maana hata kama umjue mtu kiasi gani, umpende kiasi gani, huwezi jua mambo ya roho yake. Kwa sababu hiyo sehemu Mungu ameshaiweka ni asili. Unanisikia? Hiyo sehemu Mungu ameweka ni asili. Sehemu nyingine ya asili ni sehemu pale ambapo uko peke yako, hakuna mtu anayekuona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayekuona. Hiyo ni sehemu ya siri. So tuna sehemu mbili ambazo huyu mtu tunasema yuko sirini. Kwanza ni rohoni kwake, ambapo huko hakuna mtu anayejua jambo lolote ila wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukatuigizia na mbwembwe zako zote, lakini wewe unayajua ya kwako ya moyoni, sisi hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine ya sirini ni sehemu uko mwenyewe, hakuna mtu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepewa uwezo wa kuona kiasi kwamba huo mwili wako ukishafunika nguo hatuwezi ona, hata ngozi yako hatuwezi iona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ni mpaka wa macho yetu. Kwa hiyo sisi wanadamu tunaona tu kwa namna ya mwili, yani tunaona tu kwa kuona. Nje hapo sisi hatuoni. Sehemu ya roho yako ni wewe tu unajua. Nataka nikuhakikishie, Mungu ni roho, nao mwabudu halisi imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Na kama ni Mungu ni roho, wewe una hakika anaijua roho yako, sio ni roho. Na ndio maana hakuna mtu ashayemuona Mungu kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hatazami kama mtu anavyoona mtu wa Mungu. Mungu anaitazama roho yako. Uko sehemu Lakini yupo Mungu anaiona sehemu ya siri ya mtu, akayajua mambo ya ndani ya mtu, ni Mungu peke yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kibaya ni kwamba huyu Mungu ambaye anaona sirini, huyo ndio Mungu anayetoa maisha, huyo ndio Mungu anayemfanikisha mtu, huyo ndio Mungu anatoa wepesi wa kila namna. Ni Mungu pekee, mtu wa Mungu, sio kitu nje ya Mungu. Kwa unapotuficha sisi, unapotupendeza wanadamu, ukafanya mambo yako yote vizuri kwa namna ya mwili, lakini rohoni kwako unaharibu, aise, umechoma kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unatuficha hivi, unajua sisi watu hawana msaada na wewe. Yaani washangaa usiku umefiwa, wanakuja watu 60 na 30,000. Ambao ukiwaandalia chai imeisha na madeni unadaiwa kwa dukani. Hiyo ndio msaada wako. Siku ukifiwa, mtu wa Mungu usijali, utasindikizwa na nyomi, kuliwa na wale wadudu wale. Ni hilo tu. Ndio maana ni muhimu sana kuijali roho yako kuliko kitu chochote. Mungu anaangalia moyo wa mtu na Mungu anakaa kwenye moyo wa mtu. Je, moyo wako uko sawa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Point ya kwamba mazingira yako yanakushawishije na watu umewatengenezea sifa gani mbele yao haimaanishi kwamba wewe uko sawa na Mungu. Je, roho yako iko sawa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Mungu tu anayeangalia roho ya mtu na kumhukumu mtu. Na ndio maana ni mbaya sana mama fulani kumhukumu mtu kwa namna ya mwili, kwa sababu ni Mungu tu anaangalia roho ya mtu. Ni Mungu tu. Unajua kuna watu wanaweza kaonekana leo wana leo mbovu sana, lakini kesho ni siri ya Mungu. Kwa ni Mungu tu ndio anayajua ya mbele, ya nyuma na ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikukumbushe kitu. Nataka kukumbusha kitu. Hivi unakumbuka habari za wana wa Israeli? Haleluya. Habari za wana wa Israeli, wale watu walipita jangwani, si ndio? Walipita jangwani wengi, lakini waliofika Kanaani watu hao wawili. Hao watu waliuona mkono wa Mungu, walitembelea neema ya Mungu, lakini waliofika Kanaani watu wawili tu. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu nifungulie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa?
Amina. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 5. Nitasoma kwa neema ya Bwana. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Mstari wa 6.
Asante. Biblia inasema lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema katika wana wa Israeli kweli walitembelea neema ya Mungu, ni kweli. Ni kweli walitembelea mkono wa Mungu, ni kweli. Ni kweli waliona baraka nyingi za Mungu, lakini Biblia inasema Mungu katika wao hakupendezwa. Kwa nini hakupendezwa nao? Wakati ni Mungu aliyowatoa Misri na ni Mungu aliyewasaidia mpaka wanafika jangwani. Kwa sababu ni Mungu anaangalia hali ya moyo wa mtu, haangalii kitu kingine nje ya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kujenga mahusiano yako na Mungu kutokea kwenye ndani ya hali ya moyo wako. Ngoja nikuhakikishie, dini haimpeleki mtu mahali popote. Dini ya mtu yote haimpeleki mtu mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameachana na habari za Yesu, kushughulikia mioyo yao na Yesu, wanashughulika kuipendeza dini, kuwapendeza watu. Ninakuhakikishia haikupeleki chochote. Ninaelewa mchango wa dini, lakini kwanza ni Yesu, kwa sababu hata dini lenyewe linamtangaza Yesu. Lakini watu wengi leo tumeshikilia dini, tumeshikilia. Kuna watu, ngoja nikwambie, wema wa mtu haumpeleki mtu popote, ila usafi wa moyo wake ndio unampa uhakika wa uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli, Mungu anasema hakupendezwa nao, akaangamiza. Kila moyo usiompendeza Mungu, Mungu atauangamiza. Ninakuhakikishia, ni kweli zamani alikuwa anaangamiza pepo, ila saa hizi ndugu yangu, ninakuhakikishia upo moto wa milele. Usipate shida, usipate shida. Kama haujali kumpendeza Mungu, ipo sehemu yako Mungu amekuandalia kwa ajili ya kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Ni muhimu, mtu wa Mungu, ni muhimu sana. Jenga moyo wako kumpendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu unaona, ni kweli sijaokoka, ninatenda mema mengi na dhambi sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tufungue Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21:8 Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema bali waoga. Aliposema waoga akumaanisha, anamaanisha mtu ambaye hataki kuokoka eti kisa anaogopa mtu. Hautaki kuokoka eti kisa unaogopa hivi itakuwaje? Mimi nina dhambi nyingi, kwa hiyo sijajipanga bado. Hofu yoyote inayotokea mbele ya kuokoka, Biblia inasema bali waoga. Imekuta wewe ni mwoga, yaani unaogopa kuokoka. Ni kweli, muda mwingine uko kanisani, labda unaenda kanisani au hata uendi kanisani, ila ile kuogopa, wewe unaogopa kuokoka. Ngoja nikurudishe hapa. Biblia inasema hivi, sehemu yao hao waoga ni katika lile ziwa liwakalo moto. Anasema wasioamini, mtu yoyote, haijalishi uwe wapi, uwe kanisani, uwe nje, uwe mazingira yote, ila tu haumwamini Yesu. Hivi unajua kuna watu anaweza kaa anatenda mema, anasali hata au anaenda kanisani, lakini hamwamini Yesu. Akikutana na shida nyeti sana, anatafuta mganga. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema hivi, wasiomwamini kwa neno lolote lile. Yaani nafika tu umwamini Mungu hata kuomba unashindwa, bora tu ukamtafuta mganga. Biblia inasema wale wasiomwamini, wale waoga, waokovu, hawataki kuokoka eti kisa anamwogopa fulani, hataki kuokoka eti kisa anamwogopa fulani. Fungu lenu lipo, msijali. Anasema hivi, wachukizao, hawa ni watu ambao hawatendi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu vinavyopatikana kwenye moyo wa mtu. Hivi ni vitu vinavyopatikana kwenye moyo wa mtu. Biblia inasema wale wachukizao, watu wasiotenda mapenzi ya Mungu. Upo tu unaishi, unasahau kuenenda sasa na mapenzi ya Mungu. Ukihisi kuishi tu ile umeamka, unaendelea unaishi, mapenzi ya Mungu, je, moyoni mwako unafanya yanayompendeza Mungu?
Amina.
Na huo ndio wokovu halisi. Swala la kuimba kwaya, sijui wewe ni kiongozi. Mi hata kama sio kiongozi tu unaishi kwa sababu umeamka, unapumua. Sio shida, mtu wa Mungu. Je, unafanya yanayompendeza Mungu? Okay. Biblia inasema na wauaji na wazinzi na wacha, kila aina ya tabia chafu inayopatikana ndani ya mtu. Biblia inasema hivi, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naomba nikupe, kama unajua hauko vizuri kwa habari ya moyo wako na Mungu, si unitazame basi, kwani nimekukasirisha? Sasa shida nini? Yaani kuna watu wako mbali au ndo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa. Anasema lipo ziwa liwakalo moto. Kila aina ya moyo usiompendeza Mungu, kila aina ya moyo wa mtu usiompendeza Mungu una sehemu moja tu, ziwa liwakalo moto. Tumeandikiwa kuishi ni mara moja, na baada ya kuishi ni hukumu. Kila moyo usio safi mbele za Mungu, haijalishi mtu wa Mungu mazingira yako yakoje, hata kama umefanikiwa kuaminisha watu wewe ni mzuri, moyo wako uko sawa na Mungu. Na uzuri ni kwamba sisi unaweza ukatuficha, lakini yupo Mungu anakuona, na huyo ndio atakuhukumu, na huyo ndio nikuhakikishia mtu wa Mungu, hiyo siku ni unaenda ziwa motoni huku unaona. Afu yani kama unajua tu maisha yako yako vizuri na Mungu, hasa rohoni kwako, huko ndani una mavitu mengi. Kuna watu wamejaza uchungu, yani huko ndani amejaza visirani, afu unadhani wewe huendi mbingu yoyote. Kiukweli huhitaji hata siku moja tena ya kuishi, unamhitaji Yesu ili akusaidie uishi salama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama unajua moyo wako uko sawa na Mungu, uko ndani, yani ni kweli unaweza ukatuficha, una wadada watatu, wakaka wanne, hamna shida. Wewe tufiche tu, hamna shida. Wewe wakati unatuficha, anza kufanya mazoezi taratibu. Ukiwasha moto unaweka mkono kama dakika 5, upigie tizi moto wa jehanamu, maana ni hatari rafiki yangu. Fanya mazoezi mapema kwa ajili ya usalama, yaani uzoee mapema. Haya mambo sijakaa ya ghafla sana kwako. Mapema. Mazingira ya mtu yaani mazingira ya mtu asikudanganye. Je, hali yako ya Mungu, hali yako ya moyo na Mungu viko sawa? Moyo wako unampendeza Mungu? Huko ndani hamna makando kando. Kutoka moyo wako sio safi, wewe unahitaji hata dakika nyingine ya kuishi. Haraka sana unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtu wa Mungu unamhitaji Yesu. Kama moyo wako hauko sawa, unamhitaji Yesu. Fungua Isaya 1:18. 1:18. Nitasoma. Anasema hivi, haya njooni Tusemezane. Biblia inaposema haya alimaanisha hivi. Aliposema haya alimaanisha hivi. Kutokea hapo ulipo, kutokea sehemu ulipo ya moyo wako, anasema haya. Yaani kutokea hapo hapo. Ngoja nikwambie, Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya watu wachafu, watu wasiostahili mbele za Mungu, watu ambao ukifichua mambo yao ya sirini yanatisha. Yaani unakuta kama mtu kanarukaruka, fungua mambo yake ya sirini. Yaani nakwambia anaweza akatamani ardhi ipasuke. Hauhitaji siku nyingine ya kuishi, unamhitaji Yesu. Biblia inasema haya, njooni tusemezane, kutokea hali uliopo ya moyoni mwako. Mambo ya kwamba ninafanya hiki, ndani yako umejaza uchungu, ndani yako umejaza vitu vya ajabu, umo moyoni mwako umejaza vitu havieleweki. Kutokea hapo unamhitaji Yesu. Biblia inasema haya, njooni tusemezane. Amuzi pekee litakalousaidia moyo wako kuwa safi kwa ajili ya kupona uzima wa milele, kwa ajili ya kupona ule moto wa jehanamu ni kuja. Anasema haya, njooni, fanya maamuzi ya kuacha ulikotoka uje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Dhambi haikai kwenye mwili, mtu wa Mungu. Ingekuwa inakaa kwenye mwili, kuna watu wanaoga, yaani wanajua kuoga, anaoga mara tatu kama analipwa. Sisemi ni dhambi, ila anaoga mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ingekuwa dhambi inakaa kwenye mwili hiyo, huko kuoga mara tatu angekuwa anatakasika kila muda. Na ingekuwa dhambi inakaa kwenye mwili, maji si ya bure. Kulipia 3,000 kwa mwezi shilingi ngapi? Si unaoga tu kila saa uwe msafi. Dhambi, mtu wa Mungu, inakaa rohoni. Dhambi inakaa kwenye moyo wa mtu. Na ndio maana hakuna kitu kilichostahili kumsafisha mtu awe safi, ila ilibidi Mungu mwenyewe aache mbingu aje kwa ajili ya kushughulikia hali ya moyo wako. Hicho tu ilibidi aje afanye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote waliopotea, kila ambaye moyo wake sio sawa, hilo ni tenda la Yesu. Yaani Yesu anakuangalia kwa shauku, yaani anakutaka hivyo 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 hivyo. Yaani kuna watu anasali tu, sio kwa sababu atafanyaje, ila moyoni mwake anaona kabisa hamna kitu hapa. Ngoja nikwambie, Mungu alikuja kwa ajili ya hali kama hizo. Yaani Yesu hizo ndio mambo zake. Yaani hata hapa anaona unachelewa sana, ulikuwa wapi? Hizo ndio mambo za Yesu. Anasema hivi, haya njooni, fanya maamuzi ya kwamba Yesu nakuhitaji sasa. Leo utengeneze moyo wangu. Kila moyo usio sawa mbele za Mungu, nakwambia huendi mbinguni. Na kila moyo usio sawa mbele za Mungu, nakwambia hata kama uliokoka miaka mingapi iliyopita, hakuna mahali unaenda. Kuna watu wamekuwa na pressure, watu wana madonda ya tumbo, si kwa sababu moyo wako umejaa visirani sana. Wewe unahitaji Yesu akutengeneze. Akishakutengeneza utaona ile kisirani kinatokea hapo, utaona wewe hiyo pressure inatokea hapo. Na nakwambia ukiondoa pressure inarudi tena, unaenda tena mkutano mwingine unaondoa pressure inarudi tena. Wewe shida sio pressure, shida ni huo moyo. Mume wako amekukimbia, wewe shida ni moyoni mwako. Yaani Mungu akifika akitengeneza huo moyo, utaanza kuona anachukua vitu vipya vilivyopotea vinaanza kurejeshwa. Ni kwa sababu moyo wako umetengemaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa sana watu wa kushughulikia mambo ya nje. Vimedunda, unaenda hospitali nyingine. Ukiona hapo vimedunda unaenda nyingine. Unasema hapa nitakufa, nitafute mganga. Yaani maisha tu ya miaka 40. Unajua watu wasio na Yesu wao wanaikufa. Maisha ya miaka watu 40 tu michache yanakutoa roho ka ugonjwa kama malaria, typhoid, unahangaika. Ndugu yangu, moto wa milele bila uzima wa milele utaweza? Uhitaji hata dawa, mtu wa Mungu, unahitaji Yesu.
Ndio.
Yaani kama ukiugua tu typhoid unahangaika. Ngoja nikuhakikishie mtu wa Mungu, kuna maisha ya uzima wa milele. Hamna typhoid, hamna magonjwa yoyote. Hamna chochote huko. Huko ni kuishi kwa uzima, kuishi kwa amani, kuishi kwa afya. Kama typhoid tu inakusumbua duniani kwenye miaka 50, ni uhakika kwamba wewe uhitaji hata dawa tena. Unahitaji Yesu kwanza.
Amen.
Mtoto akiugua tu unahangaika. Unahangaika, yani unahangaika, uzima wako umeguswa, tena sio uzima, afya yako imeguswa tu kidogo, unateseka kwenye miaka 50. Ndugu yangu, hutaweza maisha ya motoni, huku wengine wanaishi maisha ya uzima wa milele. Anza kujiandaa. Tunajiandaje kwa kumpokea Yesu awe Bwana? Hakuna mtu anaweza akaishinda hali ya moyo wake kwa akili zake. Watu wanakwaza. Ngoja nikwambie, kuna mtu ni mtu mzuri wa Mungu lakini ameshaumizwa. Yaani watu wanamtendea mabaya, uchungu umefika hapa, si kwa sababu amewaita, ni watu tu wameamua. Ndio maana ni muhimu kuwa na Yesu akusaidie, kwa sababu tuko duniani. Bila hivyo watakuchezea, huko ndani utatamani hadi kujinyonga kisa watu. Ndio maana ni muhimu kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una vitu vyako.
Aminiye hatapotea. Mume wako akapotea, mama, usipate shida. Wewe mkaribishe tu Yesu, akishaingia, ai, hey, mwili unaitikia.
Amen.
Mwili unaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Ni pekee wa kuaminiwa. Ni pekee wa kukubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani anatufanya tusipotee. Kwa sababu analeta salama ya moyo kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye pekee ausaidiaye moyo wa mtu. Yesu ndiye pekee ausaidiaye moyo wa mtu ukae sawa. Kama kuna mahali umeumia, si unitazame basi, acha mbwembwe. Mpaka nikubembeleza hadi kuniangalia. Haleluya. Ni Yesu pekee anaweza kusaidia moyo ulioumizwa kugeuza tena kuwa karibu na yeye. Kwa sababu moyo wote ambao ndani yake una makando kando, uwe ni maumivu wa kitu chochote nje ya mapenzi ya Mungu, na kuhakikishia jehanamu ya kwako. Hauhitaji, unahitaji tu Yesu. Kutokea hapo unahitaji Yesu. Kwa kila moyo ambao hauko sawa na Yesu, huo moyo unamhitaji Yesu. Kila moyo ambao hujamwitikia Yesu kwa ajili ya usalama wa nafsi yako unamhitaji Yesu. Ninakuhakikishia kama moyo wako hujakaa sana, hautaki, una mpango wa Yesu, wewe hakuna mahali unaenda. Utakufa duniani alafu uende kwa baba yako shetani. Kwa sababu kinachoangalia ni hali ya mtu ya moyo. Sifa ya mtu mahali haimpeleki mtu popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hata kama unatenda wema mwingi kwa namna gani, wewe umekuwa ni mtu mwema, hali yako ya moyo, ila tu hujapokea Yesu, hakuna mahali unaenda. Ni utaishi duniani kweli, baada hapo uende na baba yako shetani mkaogelee kwenye lile ziwa liwakalo moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu ni wa muhimu sana. Ni kwa ajili ya usalama na afya yako. Sikiliza wataalamu, rafiki yangu, ni kwa ajili yako. Unamhitaji Yesu. Ndugu yangu, ujana bila Yesu ni matatizo na stress za bure. Kuujaza moyo wako ubebe vitu visivyostahili. Unakuwa ni mtu ambao huzai vitu kwa sababu moyo wako umejaza mavitu yasiyo sawa. Yesu akiingia anausaidia moyo wako. Moyo ukishasaidika na kuhakikisha mwili wako unaitikia. Achana na kushughulika na mambo ya mwili kwanza. Shughulika roho yako na Yesu. Yesu na wewe. Achana na haya mambo kwamba ninaogopa, sijui watu wanavyokuona. Watu wanakuona mtu wa Mungu. Wakati yupo Mungu anayeamua uzima wako, anaona sirini, anaona ndani ya roho yako. Unahangaika na watu wanaokuona ambao wakisema waje kukuona, kamtaka simu amekuja na tuungo unga kamfuko na 2000. Acha wewe, wewe njoo kwa Yesu. Achana na watu. Tengeneza moyo wako na Yesu tu. Tengeneza moyo wako na Yesu. Acha watu, watu wana muda. Atakushauri apite, lakini wana muda. Ila moyo ulio vizuri na Yesu, huo ni kuhakikishia huo moyo ulio vizuri na Yesu una maisha ya milele, kwa sababu hapa Biblia inasema tutalala, sasa tutaishi maisha ya uzima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Mungu yuko hapa. Neema ya Mungu iko hapa kwa ajili ya kujua.